Upande wa Kevin ambaye anayefanya poa sana na movie yake ambayo inafahamika kwa jina Bado Natafuta. I say upande wa mashabiki ama upande wa fans ambao wanaomsupport Kevin kuanzia Penzi la Mtoto wa Boss na kazi kadhaa ambazo ameweza kuzitoa hapa before, ama mapokezi yake yalikuwa ni makubwa zaidi. Sasa mashabiki bwana, kuna mtu ambaye wanamhitaji katika tamthilia hiyo, na ukweli kwamba Loveness ni ana nafasi yake katika upande wa movie za Kevin ama tamthilia ambazo Kevin anakuwa anazileta mbele ya mashabiki zake. Sasa baadhi ya mashabiki au mashabiki wengi wamedai kwamba bidhaa ambayo ameileta sasa hivi of course ni bidhaa ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa na numbers kubwa sana huko katika platform ya YouTube, lakini pia mashabiki wamekuja na kutoa maoni. Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia za kibongo hapa Tanzania, kuna tamthilia moja pendwa zaidi ambayo inafahamika, tamthilia hiyo inafahamika kwa jina la Dunia. Ni tamthilia ambayo walijaribu kumbadilisha Matrida tu kidogo, lakini baadhi ya mashabiki walikuja na kuanza kujaji kutoa ya moyoni, kwa nini mtubadilishie Matrida? Lakini baadhi ya siku ambazo zimezidi kwenda ama baadhi ya siku zilivyozidi kusogea, Matrida baada ya kumaliza matatizo yake alibidi arejee katika tamthilia hiyo ambayo ilikuwa inafahamika, tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Dunia. Ni tamthilia pendwa zaidi kwa sasa hivi. Tukizungumzia tamthilia ambazo ni pendwa, Dunia huwezi kuiacha kuiweka kwamba ndo namba moja tamthilia kwa sasa hivi. Lakini pia Kevin kazi yake hii hapa nasema kwamba ni kazi pendwa nayo. Sasa mashabiki wameanza kutoa ya moyoni kwamba ni mtu gani ambaye wanamhitaji aweze kuhusika katika upande wa kazi yake ambayo mashabiki ni mitazamo ya mashabiki, lakini upande wake yeye mashabiki hawajazoea kabisa kumuona Kevin akiwa na mahusiano pamoja na Tina. Sasa wao wamezoea kumuona Loveness akiwa na Kevin. Lakini nikombe kitu kimoja kabla sijaendelea, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini usisahau kuachia comment kutokana na mtazamo wako. Je, unaonaje kwamba Kevin atakuwa aweze kumvuta chap Loveness katika tamthilia ya Bado Natafuta ili waweze kufanya kitu ambacho kimezoeleka kila siku kwamba wamekuwa na performance nzuri sana kipindi wanapokuwa wanafanya kazi za pamoja. Lakini Kevin ni mtu ambaye anayebadilika kila saa kutokana na kwamba uhusika unamtaka aweje. Sasa mashabiki wamekuja kutoa ya moyoni kwamba wanamhitaji Loveness aweze kusogea katika tamthilia ya Bado Natafuta. Nadhani Tina nafasi ambayo ameweza kukaa inaonekana kabisa kwamba nafasi aliyopo hajaweza kukava. Hapa nimeweza kukutolea mfano ambao ulio hai katika tamthilia ya Dunia. Kuna mwanadada ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Matrida. Huu ni mfano ambao ulio hai kabisa kwamba katika tamthilia ya Dunia hii hapa sasa hivi ni tamthilia pendwa zaidi kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania. Nikizungumzia tamthilia basi Dunia siwezi kuikosa kuiweka upande wa namba moja. Sasa kuna huyu mwanadada ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Matrida, aliweza kuonyesha performance nzuri sana katika upande wa tamthilia ya Dunia, lakini baada ya muda waliweza kumbadilisha kutokana kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia au matatizo yake binafsi. Sasa yule mtu ambaye wameweza kumbadilisha ili aweze kukava katika nafasi ya Matrida, mashabiki waligoma kabisa kumpokea na walikuwa wanadai kwamba Matrida aweze kurudi, na Matrida alikuwa na changamoto kidogo kutokana na kwamba alikuwa ni mjamzito, lakini baada ya kujifungua na kuweza kukaa sawa aliweza kurudi katika tamthilia ya Dunia na watu wakaendelea kumpokea vyema zaidi. Lakini baada ya kumiss ama baada ya kukosekana na kubadilishiwa kwamba mhusika mwingine kaletwa ili aweze kupokelewa, mashabiki waligoma kumpokea na waligoma kweli kweli, wakaonyesha ushirikiano kwamba sisi tunamhitaji Matrida, hatuhitaji kubadilishiwa. Ndio kama upande wa Kevin, hiki kitu unaona kabisa kwamba ndio kitu ambacho kimeweza kumkuta Kevin upande wa Loveness, kwamba mashabiki wanahitaji Loveness aje asimame katika nafasi yake na so Tina hawajamzoea kabisa, ndio maana hata comment baadhi ya mashabiki bado hawajamrespect zaidi Tina kuhusiana kwamba Kevin anamlilia, Kevin anahitaji kuwa naye katika mahusiano.
Tuniwaishie ufunguo basi. Leta huko.
Yaani mimi niliambiwa kabisa yani.
Mashabiki bado hawaja accept kabisa, wanatoa congratulation ama wanapongeza hii kazi kutokana na kwamba Kevin amekuwa ni mtu
Usioe wanawake wembamba wanagubu kama nini, na najionea hapa sasa hivi.
Ndio ushanipenda, nimekuchanganya akili na ndo maana umenioa.
ambaye anayetengeneza kazi kwa ufasaha zaidi, ni mtu ambaye anayefanya kazi kwa kuua, na siku zote imekuwa ni
Wakati unanioa hukuwaona wanawake wanene?
Sina namna afya, nimeamua kukustiri tu mimi.
kawaida yake kufanya kazi ambazo waga zina high quality, kwa maana kazi zenye viwango vya hali ya juu.
Mimi na wanawake wembamba wapi na wapi? Mimi napenda wanawake wanene, mtoto akipita shepu shepu, mwenyewe ukimwangalia mate anakutoka.
Ni mtu ambaye ni kawaida yake.
Sio wewe uchezi mbele wala nyuma.
Sasa mimi niendelee kukuomba kwamba endelea kusalia katika chaneli yetu hii hapa pendwa ya
Unishtui wala nini?
Kwa taarifa yako, mimi mwenyewe nimekufanyia hisani tu kuolewa na wewe, kutekwa na wanaume wengine.
Bongo Media, lakini usisahau tu kucomment na kusubscribe.
Mimi napenda wanaume wanaoenda gym, wametanuka vifua kama John.
Achia comment yako kutokana na mtazamo wako. Je, Love Ness anahitajika katika movie, katika tamthilia mpya ya Bado Natafuta, au Love Ness na Nyuki kwamba hawana nafasi tena?
Unamzungumzia John huyu? Ah, wanaofanya fanya mazoezi au wamejaza jaza vifua wanaficha madhaifu yao.
Kevin kwa sababu ameamua kuleta brand nyingine, ameamua kutengeneza watu
Unakuta juu kajaa chini hamna kitu.
Hamna kitu kwa John, niulize mimi.
wengine kama jinsi alivyoweza kuwatengeneza wakina Love Ness. Mimi nasubiri comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, I mean kwamba tutakuja tutajua kwamba una mtazamo gani. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video.